E bwana, wekundu wa Msimbazi Simba hawapoi kabisa. Wanaendelea na usajili kimya kimya, na kama watu walifikiria kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wamemaliza usajili, ni kwamba bado klabu hiyo inaendelea kuboresha kikosi chao kupitia kocha mkuu, lakini pia kupitia mwekezaji wa klabu hiyo Mohamed Dewji bwana. Na hapo jana wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kukamilisha dili la Seleman Mwalimu, miongoni mwa wachezaji wa Kitanzania ambao walikuwa wanakipiga pale kunako klabu ya Wydad Casablanca, ambapo tunajua pia Mwalimu ni miongoni mwa wachezaji wa Kitanzania ambao wamecheza kombe la vilabu la dunia akiwa na Wydad Casablanca, lakini pia ni mchezaji ambaye unaweza kasema mdogo ambaye pia amefanikiwa kucheza kunako klabu ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo bana wekundu wa Msimbazi Simba kupitia mwekezaji wao Mohamed Dewji hapo jana wameweza kukamilisha dili la mwaka mmoja ambapo mchezaji huyo atajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba kwa mkopo akitokea pale Wydad Casablanca. Tunajua kabisa mchezaji huyu alijiunga na Wydad Casablanca akitokea kule kunako klabu ya Singida Black Stars kwa mkataba wa miaka 4. Kwa hiyo pia wekundu wa Msimbazi Simba walihitaji kupata saini ya mchezaji huyo moja kwa moja kabisa kwa maana ya kumnunua, lakini Wydad Casablanca wakaweka ngumu na moja kwa moja wameweza kuwapa wekundu wa Msimbazi Simba kwa mkopo wa mwaka mmoja. Seleman Mwalimu bana ni miongoni mwa wachezaji wa Kitanzania ambao wanacheza eneo la namba 9 ambao wanafanya vyema sana. Ukitaja wachezaji wa Kitanzania watano ambao wanafanya vyema kunako eneo la namba 9 huwezi acha kutaja jina la Seleman Mwalimu. Huyu ni kijana mdogo kabisa, lakini pia ni miongoni mwa vijana ambao wanajituma sana wakiwa uwanjani. Tunakumbuka pia alitokea Zanzibar kule ndo akaja kujiunga na klabu ya Singida Black Stars na kule alimaliza kama mfungaji bora, lakini pia tunakumbuka alianza wa msimu mzuri sana akiwa kule Fountain Gate na alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao alimaliza kwa kuwa kinara wa ufungaji bora kwenye raundi ya kwanza kabisa kunako ligi kuu ya hapa nchini Tanzania kwa maana ya ligi ya NBC Premier League. Ndipo Wydad Casablanca wakamwona na akaweza kupata saini yake na kuweza kumsajili pia, akaweza kuwatumikia kunako kombe lile la vilabu, kwa maana kombe la dunia. Kwa hiyo unaweza kasema wekundu wa Msimbazi Simba wanaendelea kuboresha kikosi chao kimya kimya. Hivi sasa wekundu wa Msimbazi Simba wanakuwa na wachezaji wanne ambao wanacheza eneo la namba 9. Tunafahamu kabisa msimu huu wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kumsajili Jonathan Sowah kutokea kule Singida Black Stars, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba wana Steven Desse Mukwala ambaye naye alikuwa msimu uliopita pia akafanikiwa kufunga mabao 13, lakini kuna Mashaka Mashaka, huyu ni Valentino Mashaka Mashaka, pia ni bwana mdogo huyu mwenye uraia wa Tanzania, pia ni mchezaji ambaye anacheza katika eneo hilo la namba 9. Lakini kwa upande wa Christian Leonel Ateba Mbida tayari amekwisha kuaga wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo inasemekana kwamba mchezaji huyo tayari amekwisha kuuzwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo hatakuwa miongoni mwa wachezaji wa wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea msimu ujao. Ndio maana wekundu wa Msimbazi Simba wametafuta mchezaji mwingine pia ambaye mwenye uwezo mkubwa wa kucheza kunako eneo hilo la namba 9 ili aje asaidiane na Jonathan Sowah pamoja na Steven Desse Mukwala. Bwana, unauonaje sasa usajili wa wekundu wa Msimbazi Simba? Unafikiri Seleman Mwalimu ni mchezaji sahihi ambaye anaweza akaja katibu eneo hilo la namba 9? Unaweza kuniandikia ujumbe wako hapo kwa comment, lakini pia kwa wewe ambaye bado huja subscribe, bado una nafasi ya kuweza kusubscribe. Njia ni rahisi tu, upande wa kulia hapo utaona kuna maandishi yaliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza tu, ni dhahiri shari utakuwa umefanikiwa kujiunga na familia hii ya kimichezo. Kama kawaida, kazi yetu si ni moja tu, kuhakikisha zile taarifa zote za kimichezo ambazo zitaendelea kujiri, basi tutakuwa tunakuletea hapa, naona unazipata kwa uzuri zaidi. Mpaka kufikia hapo, mimi sina la ziada. Langu jina ni Innocent Mlacha na hii ni Mlacha Media.